Pendwa, karibuni tena katika kipindi chetu cha Wasifu wa Mungu Wetu kipatikanacho katika mtandao wa YouTube channel ya Universal Media Tanzania. Tunaichambua Biblia na kuidadavua na kuijadili kitabu kwa kitabu, sura kwa sura, mstari kwa mstari. Mimi ni msimulizi wako Master Chef Fred Wiso. Nyuma ya kamera yupo Kasim Musa. Leo tunazungumza habari za Sodoma na Gomora kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 33. Atakayemisi somo hili atakuwa amemisi dhahabu kubwa sana. Tumeona sura ya 18 Mungu alitoka na Abraham na malaika wawili kwenda kuiangalia Sodoma na Gomora ambayo alikuwa na nia kuiteketeza kutokana na maovu yake ya ushenzi wa mambo ya kujamiiana kinyume na maumbile na mambo kama hayo mengi. Na Ibrahimu aliombea Sodoma na Gomora huruma kwa Mungu kwa sababu yeye ndo alikuja kuwa aliahidiwa kuwa baba wa kimataifa. Kwa hiyo atakuwa na waongoza watu kiimani. Sasa akaiombea Sodoma na Gomora, lakini Mungu akamwambia Sodoma na Gomora haikufai wewe kuiongoza, haina maana kabisa. Akaombea msamaha mpaka dakika mwisho, aka give up kwamba hakuna watu wema kule ndani kata mji ule. Kwa hiyo leo tunaona sasa Mungu alivyoipiga kiberiti Sodoma na Gomora. Baada ya Mungu kuondoka, jioni wakarudi wale malaika wawili, sasa tayari, wakaenda kupiga hodi kwenye nyumba ya Lutu, mtoto wa Abraham, mtoto wa kakake Ibrahim. Yes. Akaingia ndani na Lutu akawa ameshapata ufunuo kwamba ni malaika wa Mungu. Kwa hiyo akawakaribisha, wao wakataka wakae nje, lakini Lutu akawasihi, jamani, msikae nje huko kuna mabalaa huko, karibu ndani. Wakaingia ndani. Lengo lao pale, wametumwa na Mungu wamchukue Lutu na familia yake waondoke usiku huo huo, ili Mungu akipenyeza kibiriti pale kuwasha ule mji moto, wao wasidhurike. Lakini wakati usiku ule wenyewe wakapashana taarifa, bwana, kuna watu wapya wameingia nyumbani kwa Lutu. Kwa wakajazana kule ndani kwa Lutu, wakafika nyumbani kwake, piga hodi, piga hodi, wataka kuvunja mlango, wengi tu. Lutu akabidi atoke. Akatoka akafunga mlango kwa nyuma, akaegemea nyuma ya mlango. Tunataka wageni hao tuwashughulikie, tuwasodomai, tuwalawiti. Tumewaona wageni tunawataka tuwalawiti, wamejaa watu wengi hapo nje. Jamani, wageni wangu hawa hawana shida na nyie. Hapana, tunawataka. Lutu alikuwa na mabinti wawili, akajitolea kuwapa mabinti zake wawafanye wanavyotaka. Wakaambia, hamna, tuwataki mabinti zako, hata wewe hatukutaki, tunataka wageni. Kwa hiyo ikawa vurumai pale, wanataka kuingia kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Hatimaye akawafungulia mlango. Sasa Mungu akaona hilo. Muone uwezo wa Mungu ulivyokuwa mkubwa. Pale pale Mungu akafanya maajabu, akawatia upofu. Kuwatia upofu jamaa, sasa akawa hawaoni, wanapapasa tu hivi hivi na hivi, hawaoni. Ndipo Lutu akapata nafasi ya kutoka nje, na wale malaika wakamwambia Lutu, sasa chukua wewe mke wako, chukua na binti zako na wachumba wa binti zao. Mabinti zao walikuwa mabikira bado wadogo, wasichana wazuri tu, lakini walikuwa na wachumba hawajaanza kukutana kimwili. Kwa hiyo kama wachukue tu tuondoke nao. Lutu akawaambia wale wakwe zake watarajiwa, lakini wakawa gumu. Nieleze hivi hawamuelewi, achana nao. Wale malaika wakamshika Lutu na mke wake na watoto wale, wakawatoa nje ya mji wa Sodoma, wakapanda kilimani. Wakapanda, ilikuwa ni bondeni kule, wakapanda wakapanda, wakaambiwa wafike kwenye mji fulani unaitwa mji wa Sonari, pale watulie basi. Lakini wakaambiwa mtakapopanda pa juu msiangalie tena nyuma, Usiangalie nyuma kitakachotokea. Ukiangalia nyuma manake I miss my place. Maana ulikuwa unaipenda hiyo sehemu, you miss it. Kama vile watu ambao wanaaganaga, bye bye, ushaagana tena, bye bye bye, anaangalia tena. And you love the place, you love the person. Sasa unamwangalia tena kwa mara ya mwisho. Kwa akaambiwa never look back. Ukisikia kelele, ukisikia kishindo, chanja mbele. Basi unafika kule juu, Mungu akaona sasa umefika wakati mwafaka. Akatoka moto kutoka mbinguni. Akashuka pale bondeni Sodoma na Gomora. Kile kitu kikateketea. Everything. Wakati moto unalipuka, mke wa Lutu, kweli Sodoma inateketea, kageuka nyuma. Kugeuka nyuma, akanasa, akawa jiwe la chumvi. Hapo Sodoma na Gomora ni eneo liko katika mpaka wa nchi ya Jordan na Israel, na kuna bahari inaitwa Dead Sea au bahari ya chumvi. Bahari hiyo wanasema kitaalam, kisayansi, ina chumvi mara 30 ya chumvi ya bahari ya kawaida. Kwa ni bahari ambayo hawakai viumbe kama samaki na nini, wanakaa viumbe wadogo wadogo wa ajabu ambao wameumbwa kwa ajili hiyo. Na ile ni eneo la utalii, watu wanakwendaga pale kwa ajili ya kuoga yale maji, wanasema yanasaidia mambo ya ngozi na nini. Watalii wanakwenda na kutembelea mabaki ya eneo la Sodoma na Gomora, manake libakia kama historia ya gofu pale, maana kwa ni bondeni kabisa pale. Sasa ile kashikashi ya bahari na yale miamba miamba na maji, wanasema pale ndipo kuna mawe mawe mengi ambayo yananasa kutokana na upepo ukichukua chumvi ile na maji ya bahari vinanasa, vinajenga images. Na pale kuna image inafanana na sura ya mtu, ndio watu wanasema kwamba ni sanamu ya mke wa Lutu ambaye ile aligeuka kuwa sanamu ya chumvi baada ya kugeuka nyuma kuiangalia Sodoma na Gomora ikiteketea. Alipofika kwenye mto ule pale, ule mlima, mji ambao alikuwa ameambiwa wakae, yaani Lutu akaona bado hapa hapana, akaamua kupanda juu mlimani, anakaa kwenye mapango, bado alikuwa na ile hofu labda moto sio kwa tena huko kanichoma, akapanda milimani. Abrahamu akapata taarifa kwamba nini, Sodoma inateketea, akaja mbio, akaona alivyokuwa anatendeka, akasema kazi ya Mungu. Basi walifika mlimani kule, wakakaa pangoni. Sasa wako baba na watoto wawili, mama tena hayupo, wakakaa. Sasa wale mabinti akasema, sasa wachumba hatunao, na hapa tuko ni porini pa upweke, hatujui twende wapi. Baba yetu ndio mtu mzima sasa, maana wakati huo Ibrahim alikuwa na miaka kama 90. Kwa hiyo itabidi mwanae labda alikuwa na miaka labda 70 au 75, 70, mtu mzima naye. Sasa na ukoo wetu umeishia hapa, na sisi tutakufa hivi hivi hata bila kuwa na watoto. Ikawajia wazo. Hilo wazo mimi naita wazo la kishetani, ingawa lilikuwa limefanyika kwa makusudio fulani, lakini Mungu kwenye somo hili anataka kutuonyesha kitu kimoja muhimu sana kuhusiana na kile walichokifanya mabinti katika maamuzi yao. Sasa lazima tuzae mtoto na kuzaa naye ni baba yetu, hatuna mwingine. Wakasema tumpige mzee kilevi mvinyo, apige mvinyo mzee, akishakolea tumwingilie. Wakakubaliana, akaanza mkubwa siku hiyo. Mzee akanywa pombe pale, wakaongea na mzee, wakachekacheka na nini na nini, pombe ikawapeleka kwenye maamuzi mabaya, wakamaliza mchezo. Kesho yake naye binti mdogo yule akafanya hivyo hivyo, hatimaye wakajikuta wote wana mimba, wakazaa watoto Amoabi na Amoami, wa mkubwa Amoabi, wa mdogo Amoami. Ile story ikaishia hapo. Baadaye yule Amoabi ndio akawa baba wa taifa la wa Moabi, na Amoami akawa baba wa taifa la Wamoabi ambao walikuja kuishia wakati wa Israeli wanaingia kutoka Misri kuja Kanaani. Waliwasumbua sana Waisraeli katika makazi yao pale Israeli Kanaani, sababu walikuwa jirani na Kanaani, lakini baadaye walishindwa na baadaye taifa lilipotea katika historia ya dunia. Ingawa kuna Moami mmoja alihappen kutokea kuwa kwenye ufalme ukoo wa mabibi zake Yesu, anaitwa Rutu. Kwenye kitabu cha Rutu tukifika kwa mtaona huyo ndo Moabi wa mwisho kutambua katika kwa walipotea. Sasa tujiulize, why? Kwa nini Mungu ametuma mfano huu? Tembea na baba zetu. Kwa nini? Kwani kukosa mtoto si jambo la kawaida tu, kwa sababu utakufa. Kuna watu wamekufa wamepoteza ukoo wote. Kwani mpaka itokee kwamba lazima ukatembea na baba yako ili upate mtoto? Hapo Mungu anatufundisha kitu muhimu sana sana kwenye somo hili. Sodoma ilikuwa chafu, haina kazi nyingine, ni starehe, pombe, umalaya, tena umalaya uliokithiri, maumbile ya kinyume, ambapo ni udhalilishaji wa mwanamke. Mungu ameumba vitu asilia tuvitumie, maumbile ya kike tuyatumie na ya kiume. Sasa iwaje leo watumia maumbile ambayo hayakuruhusiwa? Sasa ikabakia tena na wanaume kwa wanaume. Can you imagine? Ni laana ya ajabu mpaka Mungu amefikia kuitekeleza dunia. Maana mara ya kwanza alisema sitaangamiza tena dunia kwa maji, lakini ilikuwa dunia yote aliangamiza, lakini this time ameangamiza Sodoma na Gomora peke yake kwa sababu ya dhambi ya ufuska wa kulawitiana kwa nyuma, kinyume na maumbile. Sasa hapa Mungu anatufundisha nini kwenye hili? Kwamba pombe tuinywe kiasi kwa kuburudisha mwili, ikizidi mbaya unaweza kufanya balaa lolote kubwa la kumkera Mungu, kama hilo alofanya wale watoto wa binti. Haikuwa lazima sana. Sasa dunia ni temporary, unakuja unaondoka, unaviacha. Hapakuwa na sababu ya kufanya mambo kama yale. Hasa mambo sasa hivi ndio yamesogea sasa hivi. Tunasema viongozi wa nchi wakubwa wanahamasisha tena wanaume kwa wanaume waoane. Wanaume ambao ni sura na mfano wa Mungu wanabadilisha maumbile wawe wanawake. Sasa hii laana ni laana kubwa sana ya kukemea, haina faida yoyote, inatudhalilisha, inamdhalilisha Mungu. Ndugu zangu, naomba kitu kimoja, wakati wa kuokoka ndio huo. Na ukitaka umpendeze Mungu katika wokovu wako, okoka ukiwa una afya, ukiwa una hela, una maisha mazuri. Na I can drink any pombe in this world, lakini sana naamua kuacha pombe. Nitakunywa labda mara moja kwa wiki tu. Nitakunywa labda mvinyo wangu au whisky yangu kidogo au bia zangu mbili weekend tu zinanitosha. You can do anything. Unaweza kuwa na wanawake rundo wanakupenda. Sio kusema kachagua wangu mmoja tu. Sasa nikawa naye. Okoka wakati ukiwa na pesa na afya, narudia tena, ili uwe shujaa. Unakataa maanasa ya kipumbavu kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Yale mapesa ya anasa unayatumia kuwasaidia watu wengine ambao wanahitaji. Na hujaambiwa ukae barabarani ugawe pesa, no. Toa ajira tu. Fungua saluni ya kunyoa nywele, watapata kazi wanne. Fungua ingine tena, utapata kazi wa sita. Fungua mgahawa, watapata tu kazi. Fungua Tigo Pesa, watapata tu kazi. Weka bodaboda, watu watapata kazi. People they will be busy. Kwa sababu Mungu alikupa na wewe umetoa kwa manufaa na sifa ya utukufu wa Mungu. Hii kujilimbikiza mastarehe ajabu ajabu na nini?
Wanawake mnadhalilishwa, hamna lolote la maana katika mchezo huo. Ni mtu anakudhalilisha tu, akubinua, kufanya vile anavyotaka, sababu kukudhalilisha tu, asikie ukilia unapata maumivu, ndio raha ya wanaume hiyo. Kataeni, kataeni. Kama laana iwarudiwa wenyewe kwa wenyewe. Wanawake tokeni kwenye dhambi hiyo, sababu inaanziaga huko, alafu inakuja mpaka huku. Kwa hiyo wanawake tokeni kwenye laana hiyo, na wazazi mwachunge sana watoto wenu katika udogo wao. Watu wanaharibu watoto kwa laana hiyo. Ndio maana kile kizazi cha watoto wale watoto wa Nuhu wale Amwabi na Amwari, ufalme wao baada ya Mungu aliuteketeza ule ukoo wao aliuteketeza, haukuishi tena katika historia mpaka leo. Waisraeli wapo, Wayahudi wapo, Walebanoni wapo, Wamisri wapo, lakini wale Mungu aliondoa kwa sababu alitoa yale kwa ajili ya kuweza kuonyesha wanadamu madhara ya mambo kama haya. Tusiyashabikie kuona eti mwanamume na mwanamke wako altareni wanafunga ndoa, wanabusiana, wanavalishana pete. That's not. Okoka sasa hivi kwenye hilo. Hilo ni dhambi ya motoni kama ya Sodoma na Gomora. Asifiwe Mungu milele.
Umejifanyizia nafasi